Hii medium school inaitwa Wisdom ambayo hapa Kasulu. Tulikuja hapa kwa ajili ya kukaa na watoto, kucheza na watoto, lakini pia kufurahi. Mimi kama mkuu wa wilaya nilialikwa hapa na kuombwa kuwa mgeni rasmi katika bonanza hii. Bonanza hii kwa ujumla limefanyika vizuri, watoto wamecheza michezo mingi, lakini pia wameonyesha vipaji vyao. Lakini sisi kama serikali, kama mimi kiongozi wa serikali katika wilaya, nimesisitiza mambo mengi ya kuyafanya watoto waendelee kucheza michezo. Kwanza, michezo ni afya, lakini michezo ndiyo inajenga umoja, inakutanisha watoto wanakuwa pamoja, wanakuwa na unity ya pamoja ile. Lakini michezo pia pamoja na kufahamiana, lakini pia ni michezo ni akili ya amini, ni chakula cha akili, kwa sababu mtu asipocheza akili yake haiwezi kuwa active sana. Kwa hiyo tumesisitiza muhimu.
Kwa majina naitwa Christopher Ivan Ngomuo, jina rahisi ni Ndevu. Hii tournament au bonanza lilofanyika leo limeleta chachu nzuri kwa wazazi baada ya kuona watoto wakikompete wao kwa wao, na wazazi wengine pia wameomba kuleta watoto wao kwenye maeneo ambayo tunafanya mazoezi. Kwa hiyo kitu ambacho niligundua, kulikuwa hakuna mwamko kwa sababu pia wazazi walikuwa hawaoni kama huu mchezo una mantiki yoyote kwenye jamii yetu. Lakini leo kilichofanyika, shukrani kwa Dr. Beda, imekuwa ni chachu nzuri sana ya michezo, especially kwa mchezo wa basketball kwa wilaya ya Kasulu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Gennadius Koso Masanyombi, mwalimu mkuu wa Wisdom. Leo katika bonanza yetu ya mwaka 2024 tulikuwa na michezo mingi, tulikuwa na michezo ya wanafunzi, tulikuwa na michezo ya wazazi pamoja na walimu. Tuseme jumuiya nzima ya Wisdom. Tulikuwa na michezo ya kukimbia mita 100, mita 200, mita 400, tulikuwa na relay kwa wanafunzi, tulikuwa na egg and spoon kwa wanafunzi, lakini pia tulikuwa na jogoo chasing kwa wazazi, wanakimbiza kuku, anayemkamata ni wa kwake, anaenda kunywa supu kesho hiyo. Lakini pia tumekuwa na kuvuta kamba kwa wazazi na michezo mingine ilikuwa ni mingi kwa kweli, siwezi kutaja kuimaliza. Lengo ilikuwa ni kuwaleta wazazi kwa pamoja, pamoja na walimu na wafanyakazi wa Wisdom. Huo ndio ushirikiano na mshikamano tunaotaka katika utekelezaji wa mtaala mpya mwaka 2024. Lengo la shule, lengo mojawapo tunasema ukiangalia school vision, school motto ni kwamba bridge for success, kwamba Wisdom is the bridge for success. Maana yake ni nini? Tunalenga kuibua vipaji, kuviendeleza kwa miaka yote mtoto atakayokuwa hapa, alafu kwa baadaye huko tukishajenga sekondari tutakuja kufanana na unavyosikia Alliance, kwamba tunaibua vipaji wakiwa wadogo, tunaviendeleza mpaka shule ya msingi, tunaenda navyo mpaka sekondari, alafu baadaye vinaenda kulitumikia taifa. Leo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6. Kulingana na utaratibu wa serikali ni kwamba shule zilitakiwa kufungwa jana. Sisi tumefunga leo badala ya tarehe 31 mwezi wa 5. Kwa maana hiyo tunawatuma watoto nyumbani kwenda kupumzika kama kawaida, kama serikali wanavyoelekeza. Lakini kipindi cha likizo kuanzia leo tarehe 1 tumefungua dirisha la usaili kuanzia watoto wa miaka 2, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. La nne hatupokei kwa sababu ni madarasa mitihani sasa hivi. Kwa maana hiyo tunawakaribisha, fomu ni bure, ada ni ndogo, usafiri upo, chakula kizuri na bora, tuna walimu wenye viwango, mazingira mazuri, kila kitu kiko vizuri. Tunawakaribisha sana. Asante.